Serikali ya kitaifa imeanzisha zoezi la uidhinishaji wa mpango wa NYOTA, huku katibu mkuu wa ulinzi wa jamii Joseph Motari akiongoza ukaguzi huo katika kaunti ya Migori. Mpango unalenga kuwezesha zaidi ya vijana 820,000 walio katika mazingira magumu wenye umri wa kati wa miaka 18 na miaka 29 na hadi miaka 35 kwa watu wenye ulemavu katika kata zote nchini. Katibu Muntari alisisitiza kwamba mpango wa NYOTA unalenga kutengeneza fursa kwa vijana ili kuboresha maisha yao kupitia mafunzo, ushauri na upatikanaji wa mipango ya kuwezesha kiuchumi.
Program is a program that is a World Bank Kenya funded program, and each ward is supposed to get 70 young fellows, both girls and boys, of course 50-50. And we are also looking into the people with disabilities. So we want to make sure that these young fellows can also engage, as guided by Our Excellency the President, that they engage in some businesses and do their savings and do their businesses other than just idling around.
Na kati ya asilimia 30 na 40 ya vijana katika kaunti ya Mombasa wamejisajili katika mpango wa NYOTA ambao unaendelezwa na serikali ya kitaifa na ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia ili kuwawezesha vijana walio hasa katika mazingira magumu kujiendeleza kimaisha. Akizungumza wakati wa kuongoza shughuli ya uthibitishaji wa usajili wa vijana kwenye eneo la Nyali, katibu wa idara ya uchukuzi Mohamed Daghari amewahimiza vijana kushiriki kikamilifu kutafuta mwongozo na kutumia fursa ya usaidizi wa serikali ili kukuza miradi yao ya ujasiriamali. Anasema kwamba wanalenga kuhakikisha kaunti ya Mombasa inaongoza katika idadi ya juu ya vijana wanaosajiliwa na watakaonufaika zaidi na mpango huo wa NYOTA.
Component where each successful applicant will receive a grant of 50,000 Kenya shillings, and this grant will be given to 100,000 successful Kenyans around the country. It is also a project that will encourage the culture of saving, which we need to inculcate as a nation. 12% of the proceeds of this grant will be saved for the particular youth. We also have different other components of this project, including the training of over 600,000 youth to the new electronic government procurement system, where youth will be able to be trained and also, apply to different available opportunities for the project. There is also another component called the on-job experience, that is the OJE, where we'll be able to formalize the different skills that youth have acquired without any particular formal training.
Naam, tusalie.